Siku ya leo ni siku ambayo tunapeana elimu juu ya mambo ya majini. Majini ni viumbe ambavyo vimeumbwa na Mwenyezi Mungu na hakika vipo kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watu. Mwenyezi Mungu amewaumba binadamu na majini kwa ajili ya kumwabudu, lakini sasa majini wamepewa uwezo na karama kubwa ambayo kama mwanadamu atapata uwezo wa kuweza kutumia karama hizo za majini, basi anaweza kufanya vitu vingi sana vyenye maana hapa duniani. Lakini pia ieleweke kwamba wapo majini wazuri na wapo majini wabaya. Kwa hiyo mada yangu siku ya leo nitazungumzia namna ya kuwatumia majini wazuri katika mambo yako. Ieleweke kwamba watu wengi sana wamekuwa wakifuatilia chaneli yangu hii na wamekuwa wakijifunza vitu vingi sana, na watu wengi wamekuwa wakinipigia simu na wengine pia wamenishauri kwamba kulingana na uzito wa elimu ninazozitoa nifungue WhatsApp group kwa sababu watu wanataka wawe wanajifunza vitu hivyo. Mimi Dr. Mandoto kama kawaida yangu huwa nafanyia kazi yale wanayoyataka watu kwangu. Kwa hiyo hilo nimelifanyia kazi na hivi punde mtapata group la WhatsApp kwa ajili ya kuweza kuwa mnapata elimu kwa undani na kuongea mimi mwenyewe na mimi mwenyewe moja kwa moja na kujifunza kile mnachotaka kujifunza kutoka kwangu. Sasa siku ya leo nawapa elimu ya namna ya kuwatumia majini. Ieleweke kwamba majini unaweza kuwatumia katika mambo yako ya biashara na biashara yako ikapata mafanikio. Ieleweke pia majini unaweza kuwatumia katika mambo yako ya elimu na elimu yako ikawa na manufaa kwako. Lakini pia ieleweke majini unaweza kuwatumia katika mambo ya ubunifu na ubunifu wako ukapata kupata watu wengi wa kuufuatilia. Lakini pia majini unaweza kuwatumia kwenye siasa kwa ajili ya kuweza kukubarika. Lakini pia majini unaweza ukawatumia kwenye mambo ya kupata mambo ya mziki, mambo ya michezo, mambo ya ngumi, yani boxing, kuwa mtu maarufu mashuhuri, unaweza ukawatumia kupata nguvu za aina mbalimbali unazokuwa unazihitaji. Kwa hiyo kama wewe ni mtu ambaye umekuwa unasumbuka sana kuweza kutafuta nguvu na namna ya kuwatumia majini, labda ulishapata elimu katika chaneli mbalimbali, maana natambua kwamba sio mimi Dr. Mandoto tu, watu wengi sana wanatoa elimu za mambo ya majini, lakini sasa umekuwa hauelewi. Sasa mimi Dr. Mandoto na chaneli yangu ya Mandoto TV, hii ndio sehemu sahihi ya kuweza kupata elimu na ukapata kuelewa ni hatua zipi unazoweza kuzifanya ili kuweza kuwatumia majini na wakaweza kutumika katika nguvu. Kwa hiyo kama wewe ni mtu unaofanya biashara, leo nitakwenda kuwapa elimu watu wanaofanya biashara, wale watu ambao mipango na mambo yao imefunga. Yani wewe kama ni mtu umefungua biashara na biashara yako haiendi vizuri, labda wewe kama ni mtu ambaye unafanya mambo ya sanaa fulani lakini haukubaliki, labda kama wewe ni mtu ambaye kile unachokifanya kinaharibika ama hakiendi kwa kunyooka, au kila siku unapiga hatua mbele mbili alafu unarudi hatua tena nyuma. Sasa nataka nikufundishe namna ya kuweza kuwatumia majini ili kupiga hatua endelevu katika mambo unayoyafanya. Mimi Dr. Mandoto hapa leo nitakupa elimu. Kwanza ieleweke, majini ambao wanaoweza kukupa nguvu ambayo nguvu hiyo ikawa haina madhara kwako ni majini wanaitwa masharifu. Masharifu ni aina ya majini ambao wanaomwabudu Mwenyezi Mungu. Tunaweza kusema ni wale majini ambao waheri, ambao hawafanyi vitu vya kuwazuru binadamu, isipokuwa wanafanya vitu vya kuwasaidia binadamu. Kwa sababu wapo majini ambao wanaweza wakakusaidia, lakini baadaye tena ukaingia kwenye changamoto za kuweza kufanya mambo ya aina mbalimbali ambayo sio mazuri. Wapo majini wa hivyo. Sasa hawa masharifu ninaokupa elimu ni wale majini ambao ukiwatumia hautokuja kuambiwa siku ufanye kitu chochote cha kumzuru mtu yoyote, isipokuwa ni kitu ambacho utakachokuwa unafanya ni kuchinja wanyama kama mbuzi, ng'ombe ama ngamia, ama unaweza ukaambiwa usaidie maskini, yatima, wajane, ama ukaambiwa upeleke sadaka kwenye nyumba za ibada, ama ukaambiwa usaidie na kuwawezesha ndugu zako. Majini hawa unaweza kuwatumiaje ukoo wa masharifu? Majini hawa, kama wewe ni mfanya biashara, una biashara yako ambayo unayotaka ifanye vizuri, kitu cha kwanza kabisa utatakiwa kuwa ni mtu msafi. Tunaposema ni mtu msafi, maana yake tunaashumu kwamba ni mtu ambaye haufanyi vitu vichafu. Tunaposema vitu vichafu, tunamaanisha yale mambo yote mabaya ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu. Ina maana vitu vyote vibaya, kwa mfano kama vile kudhuru watu wengine, kuwafanyia fitina na hasadi watu wengine, kuwasema sema vibaya watu wengine, nafsi na moyo wako kuwa ni mtu ambaye unaowazushia mambo watu wengine, kuwa ni mtu ambaye wengine wakifanikiwa roho yako inaumia. Yaani ukiwa na vitu vya hivyo, basi unakosa access ya kuweza kuzipata nguvu hizo. Na ndio maana ni muhimu sana kuwa mtu mwema, kuwa mtu msafi, kuwa mtu wa kusaidia na kuwawezesha watu wengine, ili uweze kupata karama za kuweza kuaccess nguvu hizi za majini ziweze kufanya kazi katika maisha yako.
Na ndio maana unakuta kuna watu wengi sana wanaelekezwa vitu alafu vile vitu havi-apply katika maisha yao, havifanyi kazi, kwa sababu wao wenyewe wanataka kupata nguvu za majini wazuri, lakini wao wenyewe sio watu wazuri. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa, na ndio maana mimi Dr. Mandoto nina msemo unaosema kwamba kama unataka maisha yako yabadilike, kwanza anza kubadilika wewe mwenyewe, kwa sababu unapobadilika wewe mwenyewe ukawa mtu mwema, ukawa mtu wa kuwahurumia watu, ukawa ni mtu mafanikio yako yanaendana na kwamba unataka kutafuta njia za kuwasaidia watu wengine, kwa sababu ieleweke, mafanikio yanakuja baada ya wewe kutatua changamoto zinazowakabili watu wengine. Ukiwa na uwezo wa kutatua changamoto zinazowakabili watu wengine, ndio na wewe sasa utaweza kupata mafanikio. Hauwezi kupata mafanikio wakati wewe mwenyewe unakwamisha watu. Kwa hiyo kwanza safisha moyo wako, fanya vitu vizuri kwa watu, fanya vitu vizuri kwa familia yako, fanya vitu vizuri kwa ndugu zako, jijali, jipende wewe mwenyewe, wasamini watu wengine, usifanye vitu vibaya. Ukishaweza kufanya hayo, sasa ndio utakwenda kuyafanya haya ninayokuelekeza. Uanze kwanza kujishughulikia wewe mwenyewe kinafsi, kimwili na kiroho. Ujisafishe, ujitakase, uhakikishe kwamba umekuwa ni mtu makini na ni mtu unaofuatilia vitu vyenye kukujenga. Ukishapita hatua hiyo sasa, ina maana utakwenda sasa kutatua changamoto ambayo inayokukabili. Kama ni mtu nimesema unasumbuliwa katika mambo ya siasa, watu hawakukubali, unachotakiwa kukifanya ni hichi ninachokielekeza. Kitu cha kwanza, utatakiwa kutafuta sehemu maalum. Sehemu maalum inaweza ikawa chumbani kwako, yani utateua chumba maalum ambacho hicho chumba hataruhusiwa kuingia mtu mwingine yeyote zaidi ya wewe ama mke wako. Hata mtoto wako hataruhusiwa kuingia kwenye chumba hicho. Na ndio maana kama utajua hautokuwa na udhibiti, basi nunua hata shamba, alafu tafuta sehemu kuwe na mti, alafu hiyo sehemu ndo utakuwa unaitumia wewe kwenda kukutana na majini na kuweza kuchukua nguvu zao kwa ajili ya kuweza kukusaidia katika jambo unalotaka usaidike nalo. Ukishaandaa chumba ama ukishaandaa pori ama mti ama jabari ama mlima, sehemu ambayo itakuwa ni takatifu kwako, kuna vitu maalum unavyotakiwa uvipeleke pale. Kitu cha kwanza, kuna vitu vinaitwa hambali. Hambali, na hizi hambali ziko mbili, aina mbili, lakini utatakiwa uchukue hambali zile za majini. Utachukua hambali nyeupe 7, hambali nyekundu 7. Ukishazichukua hizi hambali, kama ni nyumba unayotumia kutaka kukutana na nguvu za majini, utazifukia zile hambali kuzunguruka ile nyumba yako. Lakini kama ni shamba, utafukia hizo hambali kwa kuzunguruka shamba lako, kila pembe kila pembe utafukia hizo hambali. Lakini kama ni sehemu ya mlima, basi utauzungurushia ule mlima hambali. Lakini kama ni mti, utauzungurushia vile vile hambali, na kuzizungurushia kwake utakuwa unachimba mashimo kisha unaziweka zile hambali kwa kuzunguruka hiyo sehemu tukufu na takatifu unaotaka iwe ni sehemu ya kukutana na majini. Ukishafanya hivyo, utatafuta kitambaa cheupe, utashona vazi lolote jeupe, kanzu, joho ama hakikiwa kitambaa plain, lakini utakuwa unajifunika kila unapotaka kwenda ile sehemu pale. Ukifika hiyo sehemu, utakachokifanya utakuwa utanunua damu ya ngamia ama utanunua ng'ombe, utakwenda kumchinja ile sehemu. Sasa kama ni nyumbani kwako, maana yake utanunua ng'ombe kisha utamchinja, utatoa sadaka kwa kuwapa watu wanayekuzunguruka pale nyama. Lakini ili watu wasikushangae, utatakiwa ufanye vitu labda kuwe na uvizie siku ambayo kuna sikukuu fulani. Kama wewe ni Muislamu, kuna Idi al-Hajj, utachinja ile hii siku ya kuchinja, utagawa nyama na watu wataona kama vile umechinja kwa kugawa nyama, lakini kumbe wewe unatoa kafara ya kuvuta majini katika kile chumba chako ili kuja kuweza kuzungumza nao. Ukishamchinja yule mnyama, vitu vyote utagawa, lakini pembe zake na ngozi yake utaikausha vizuri, kisha kitakuwa kama ndio kilago chako cha kukalia pale ama zulia lako la kukalia pale. Na zile pembe utakwenda kuzifukia, utachimba shimo refu ile sehemu moja, utalifukia upande wako wa kulia, moja upande wako wa kushoto. Alafu baada ya hapo sasa utakuwa unafanya maombi kila siku pale kwa yale unayo ya kusudia. Itakuwa ni sehemu yako tukufu ya kuweza kukutana na majini ama kuomba nguvu za majini ziweze kuwa mbele yako na kuweza kukusaidia. Ieleweke, majini unaweza kuwatumia nguvu zao ama majini unaweza kuwaita na ukaweza kuzungumza nao. Sasa hiyo sehemu nilokuelekeza kufanya hivyo ndio sehemu ambayo utakayokuwa unakutana nao ama unakwenda kuchukua nguvu zao ili uweze kuzitumia. Ieleweke, nguvu za majini huna uwezo wa kuzichukua sehemu yoyote tu, na ndio maana kama utakuja kwa mimi Dr. Mandoto, nitakupeleka sehemu zangu tukufu kama hizi nilizokuja hapa. Nitakuleta sehemu kama hizi, tutakuja kufanya majini, utaonana nao. Lakini hichi ninachokuelekeza ni kutengeneza madhabahu yako wewe mwenyewe ya kuweza kukutana na kuongea na majini na kuweza kupata nguvu zao wewe mwenyewe Kuzitumia sehemu zako za kazi zako, kwenye siasa, kwenye biashara, kwenye mziki, kwenye mambo ya kilimo, kwenye kuchimba madini. Ni lazima utengeneze madhabahu za kuweza kuchukua nguvu za majini ili kuweza kuzitumia, na njia ninazoelekeza ndio hizo ninazokuelekeza. Ukifanya hivyo utachoma udi zile sehemu ukiwa unakaa juu ya ile ngozi, na utakuwa unatoa sadaka au chano mbalimbali katika ile sehemu ya pale. Kwa hiyo kila siku utakuwa unaziweka chano, na nafikiri kama ni mfuatiliaji wa chaneli hii nilishawahi kuelekeza chano ni nini. Nilishakuelekeza kwamba chano ni damu ya ngamia, chano ni marashi, chano ni vitu vya aina mbalimbali kulingana na jini unaotaka kumuita pale. Lakini pia nikupe elimu, hawa masharifu huwa wamejigawa. Ninaposema masharifu naamaanisha ni ukoo wa majini. Wako wa aina mbalimbali, wapo wanaweza kukusaidia kwenye siasa, wapo wanaoweza kukusaidia kwenye biashara, wapo wanaoweza kukusaidia kwenye elimu na karama, wapo wanaoweza kukusaidia kwenye mambo ya miujiza. Ieleweke, hata watu wengi sana wanaotumia nguvu za miujiza huwa wanatumia majini, haijalishi wako kwenye engo gani. Wawe wako kwenye sehemu za unabii, wawe kwenye sehemu za uganga, wawe kwenye sehemu zozote zile, huwa wanazotumia ni nguvu za majini. Unaona bana? Kwa hiyo hizi ninazokuelekeza ni namna ya kuweza kufanya hivyo, na ukifanya hivi na kufuatilia kuandaa sehemu tukufu na takatifu kama hivi, basi hiyo ndio sehemu utakaoweza kukutana na nguvu za majini, na utakuwa unaomba kwa kile unachokihitaji, na ninakuhakikishia utapata mafanikio makubwa. Na kila utakachokiomba ukiwa juu ya ile ngozi ya yule mnyama, awe ng'ombe ama ngamia, kulingana na ukubwa wa daraja la huyo jini unayemuita. Maana ieleweke pia majini wako kwa madaraja kulingana unataka jini wa aina gani. Jini wa kilimo anayekusaidia kwenye mambo ya kilimo upate mazao ni tofauti na jini atakaye kusaidia katika mambo ya kupata madini kwenye migodi. Jini atakaye kusaidia kupata madini kwenye migodi ni tofauti na jini atakaye kusaidia kukupa nguvu za kisiasa. Jini anayekupa nguvu za kisiasa ni tofauti na jini atakayekupa nguvu za kupata uvuvi, yani kupata samaki, ama unapokuwa mvuvi mkubwa na kupata mazao mengi ya baharini. Jini anayekupa mazao ya baharini ni tofauti na jini anayekupa utajiri. Jini anayekupa utajiri ni tofauti na jini atakaye kulinda kwenye mali zako. Kwa hiyo inategemea unamtaka jini wa aina gani. Huo ni mwongozo mchache niliokupa kwa leo. Naamini utakuwa umepata mengi na umejifunza vitu vingi. Kwa majina mimi naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa wa tiba asilia Afrika Mashariki, ni mganga bingwa mkufunzi wa waganga kutoka Tanga. Lakini kama unataka kunifuatilia mimi Dr. Mandoto, basi unaweza kunipigia kwa namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28, lakini namba yangu nyingine ni 0763 38 18 85. Lakini pia nikuombe uendelee kusubscribe channel yetu hii ya Mandoto TV, lakini pia uendelee kushare video zetu, uendelee kulike video zetu ili elimu hii iende kuwafikia watu wengi sana kadri inavyowezekana. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.